Tatizo la bawasiri. Bawasiri katika mzunguko wa tundu la haja kubwa. Ugonjwa huu wa bawasiri ni ugonjwa unaotokana na uvimbe kwa mishipa ya damu katika mfereji wa njia ya haja kubwa. Ugonjwa huu katika jamii hufahamika kwa majina tofauti tofauti kutegemea kabila na mahali. Ugonjwa huu umekuwa ni ugonjwa hatari kutokana na tabia za wagonjwa kuficha kutokana na aibu tatizo lenyewe lilipo au kuhofia jamii kumtazama tofauti, kwa sababu jamii nyingi za haswa za Kiafrika Mashariki zinaamini kuwa ugonjwa huu ni mkosi mkubwa. Kuna aina kuu mbili za bawasiri. Bawasiri ya kwanza ya nje, bawasiri ya pili ya ndani. Bawasiri hii ya ndani ndiyo bawasiri mbaya kabisa, kwa sababu ni vigumu mgonjwa kujitambua kuwa na tatizo, na hii inatokana na tabia ya bawasiri ya ndani kutokuwa na maumivu. Sababu zinazopelekea mtu kupata bawasiri. Ugonjwa huu wa bawasiri husababishwa na mambo yafuatayo. Moja, tabia ya kuketi sehemu moja kwa muda mrefu, mfano madereva. Mbili, tatizo sugu la kuharisha. Tatu, ujauzito. Nne, uzito wa mwili kupita kiasi. Tano, kufanya ngono kupitia tundu la haja kubwa, yaani kulawiti. Sita, kupata haja kubwa ngumu. Saba, kuwa na mgandamizo mkubwa tumboni. Bawasiri iliyotokeza nje katika mzunguko wa tundu la njia ya haja kubwa. Athari za bawasiri: upungufu wa damu mwilini, kutokwa na kinyesi bila kutambua, kukosa hamu ya kufanya tendo la ndoa, kupungukiwa nguvu za kiume, yaani kwa wanaume, kupungukiwa na uwezo wa kufanya kazi kutokana na maumivu, kupata tatizo la kisaikolojia. Njia za kujikinga na dhidi ya bawasiri: kula mboga za majani, nafaka zisizokobolewa kwa wingi, kunywa maji mengi lita 6 hadi 10 hadi 12 kwa siku. Acha kufanya ngono kwa kutumia tundu la haja kubwa, yaani kulawiti. Punguza kukaa chooni kwa muda mrefu, kunaweza kukaongeza shinikizo katika njia ya haja kubwa. Tiba ya kisasa na yaani kisayansi. Kama tulivyoeleza, ugonjwa huu ni kuvimba kwa mishipa ya damu katika mfereji wa njia ya haja kubwa. Sasa njia zifuatazo hutumika kutibu ugonjwa huu: mishipa ya damu kufungwa, kuweka kemikali kwa njia za sindano na upasuaji. Aina za bawasiri. Bawasiri ya kwanza ni bawasiri ya ndani. Hii hutokea ndani ya mfereji wa haja kubwa na huwa haiambatani na maumivu, na wengi huwa hawajitambui kuwa wana tatizo hili. Aina hii hutokana na kuvimba na kuharibika kwa mishipa ndani ya mfereji wa haja kubwa. Aina hii ya bawasiri imegawanyika katika madaraja manne. Daraja la kwanza, hii ni bawasiri ambayo haitokei mahali pake pa kawaida. Ya pili, hii hutokea wakati wa haja kubwa na kurudi yenyewe baada ya kujisaidia. Daraja la tatu, hii hutokea wakati wa haja kubwa na mtu huweza kurudisha ndani yenyewe mwenyewe. Daraja la nne, hii ni bawasiri inayotokana na huwa ngumu kurudi. Bawasiri nyingine ambayo ni ya nje, ya pili, aina hii ya bawasiri hutokea katika eneo la mwisho kabisa ya mfereji wa haja kubwa na huambatana na maumivu makali na kuwashwa kwa ngozi katika eneo la tundu hilo. Pia husababisha mishipa ya damu, yaani vena, kupasuka. Chanzo cha tatizo la bawasiri. Ugonjwa huu wa bawasiri mpaka sasa chanzo chake hakijapatikana, ila kuna vitu ambavyo huwa chanzo ukuweka katika hatari kupata tatizo hili. Mpaka kufikia hapo tumefikia mwisho tamati. Basi tutaendelea zaidi na zaidi. Usisahau kusubscribe channel yetu, pia kulike na kucomment ili kuendelea kupata madarasa zaidi na zaidi. Leo hii tumeishia hapa, basi usikose kipindi kijacho ili kuendelea kujua jinsi gani unaweza kujikinga na bawasiri. Asante kwa kunisikiliza, pia asante, endelea kutazama chaneli yetu hii ya Fiduka Mpozile.